Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Baada ya shirikisho la soka Afrika CAF kutangaza mabadiliko ya waamuzi wa mchezo wa marudiano wa CAF Champions League kati ya TP Mazembe dhidi ya Simba Sports uliopangwa kuchezwa Aprili 13 mjini Lubumbashi, uongozi wa Simba Sports kupitia kwa mtendaji wao mkuu Clestance Magori ameandika barua CAF. Simba Sports kupitia mtendaji wao mkuu wa klabu imeandika barua ya kutangaza hofu yake baada ya mabadiliko ya ghafla ya waamuzi wa mchezo huo kubwa pasipo kutajwa sababu za msingi zaidi ya kueleza tu ni za kiufundi. Simba imeeleza kuwa hofu yao inakuja kutokana na waamuzi wa mchezo huo, wengi wao wanatoka Zambia ambapo ni karibu sana na Lubumbashi na ni mwendo wa gari tu. Hivyo kutotajwa kwa sababu za mabadiliko hayo kumeanza kuleta hofu kubwa, inawezekana ikawa hujuma dhidi yao. Pamoja na kuwa Simba Sports wamepangwa kuchezeshwa na refa Janny Sikazwe anayetokea Zambia aliyechezesha pia kombe la dunia 2018, Simba imehofia kuwa ni rahisi TP Mazembe kupanga njama za waamuzi kutokana na kuwa nao karibu. Kutoka Lusaka Zambia ambako wanaaminika wanatokea waamuzi hao hadi Lubumbashi utakapochezwa mchezo huo ni umbali wa kilomita 545, wakati umbali wa kutoka Dar es Salaam ilipo Simba kwenda Lusaka Zambia ni kilomita 1949. Hivyo TP Mazembe wao wapo jirani zaidi ya waamuzi kuliko Simba Sports.